Mwezi wa pili mwaka 2026. Tunakuja kwenu kupata kuhakikisha mambo iliyosemeka asubuhi na inavuta kabisa mitandao, na wengine wanaenda kuizungumzia upande usiokuwa mzuri, na wengine wanaogopa na wengine kushakia. Tunakuja hakikisha mbele ya wakongomani wote na ulimwengu mzima wapate kujua ya kwamba sisi hatuko washarati. Mwelewe kitu ambacho ninahitaji nizungumze. Mtu kama na mke wake nyumbani ambaye anajulikana na ameolewa na mme wake, saa yote mme wake akitaka au mke wake akitaka kutembea na mme wake au na mke, hakuna mashaka yoyote, ni saa yote. Na ni kama vile mtu ana nyumba yake, akitaka kurudi nyumbani haogope kitu, anaingia mchana au usiku. Ni washarati wanafichama fichama, ni wageni wanafichama fichama. Kama M23 waasi wako wanafanya recruitment mchana kwa kinguvu na kwa ihari, kwa nini sisi tuwe tunaogopa wakati tunatafuta fanya recruitment officiel? Unajua Wanyarwanda walikujaka na siasa ya intimidation, kuogopesha. Hata hii jina wanaojiita Wanyamulenge, kuna watu walikufa, walipigwa. Yaani ukisema Mnyarwanda wanakupiga, waogopeshe, wanakuua. Na ile hali ya kuogopa ikabakia vichwani kwa watu wengine. Yaani wanaficha ficha, Wanyarwanda wasijue, Wanyarwanda wakisikia hivi ni mbaya. Wa ndugu zangu, Munyarwanda ni mgeni wa Kongo, imejulikana wazi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wakati watoto wa nchi wakitafuta fanya maneno yao mpaka waogope? Ile woga itaisha wakati gani? Dawa kubwa ya kushinda Mnyarwanda ni kutokumwogopa. Unaona, kama wao wako wanaficha sababu hawako legal, ni wageni, ni sherti wafiche mambo yao. Mbeba maono William Amuri Yakutumba, mwanasiasa, kiongozi ya wazalendo, mwanajeshi wa asili, mzalendo wa kweli, alisema turekrite watu waende kwa mafunzo ya majeshi. Ikiwa wao wako wanarekrite na wanapiblie maformasio zao, kwa nini sisi tusiifanye? Tunaogopa nani? Na Kongo ni yetu. Na wafanya siasa wa upande wa Wanyarwanda, upande wa maadui, wako wanaingiza ile chokochoko mu magrupa ma WhatsApp. Amisi wanatangaza vile, inakuwa mbaya sana, Wanyarwanda watafanya hivi. Wa ndugu zangu, sisi hatuogopi Wanyarwanda. Ni sherti wao waanze kutuogopa, ni sherti wao wafiche mambo yao. Lakini sisi tunasema hatuko washarati ili tufichame, hapana. Sisi mambo yetu yanakuwa wazi. Wakati serikali ya Kongo inapokesha wazalendo pesa mchana bila kuficha, wazi, na muliona mapicha, unafikiria tena mambo yetu yatafichama? Wa ndugu zangu munaonifata kwa makini, sisi ni wenyeji wa Kongo, wenyeji wa Sud Kivu, wenyeji wa tarafa la Fizi. Wakati mafunzo inafanyika kwetu ni neema. Kujeni kwa wingi ili tupate kushinda vita hivi. Inahitaji kila mtoto wa Fizi atume mtoto wake, atume watoto. Hata mimi Hamisi niko natafuta bie ya mtoto wangu mmoja kwe kuingia. Wacha tuambie wazi mbele ya Mwenyezi Mungu, Wanyarwanda wanaisha hapa milimani. Unajua sema tamalukwa na kamata na watoto wa onza. Watoto wa onza, hamukusikia kile habari, waliingizwa kijeshi kwa kinguvu, na hata wabinti waliingiza kijeshi kwa kinguvu, sababu waliona wafunze watoto wao kijeshi. Na sisi tunasema hivi kwa ruhusa ya mbeba maono, tunasema hivi, Tuingie kwa wingi sana mafunzo ya Kikonde, sababu tukiingia même 10,000 hommes, wakati wanasikia watu 10,000, 5,000, 6,000 wanamaliza mafunzo Kikonde, wataogopa. Ili tusifikishe ile idadi, wao wanafanya siasa kuogopesha watu. Sasa hapana, walianza kwanza bisha ile hakutakuwa mafundisho, ni vya bongo, ni vya hivi, ni vya hivi, haiyakuwa wakati mafunzo yako yanafanyika na vita wako wanapigwa. Jana walipigwa milimani ya Uvira pana mzaa na Kikonde, mambo inaendelea. Kwa hiyo tunasema hivi, Biblia inasema chaque chose a son temps, kila kitu kina wakati wake. Ikiwa hawakufaulu wakati wa Joseph Kabila ambaye alisakata na kuwinda wa Mai Mai ili wasipige kifua, wakati wa Felix Tshisekedi tunajipiga kifua na kusema kwamba Kongo ni ya Wakongomani na Rwanda ni ya Wanyarwanda. Wacha nimalizie niwasemee hivi, wale wote wanaosema kwenye mtandao hawajue yaliyo ndani. Wacha tena niwazungumzie, hamujue yaliyo ndani. Kujeni kwa wingi tujifunze kijeshi pale Kikonde, kwa kutetea Fizi, kwa kutetea Sud Kivu, kwa kutetea Kongo. Kujeni kwa wingi. Hawa waibu ambao tunawaona leo walikuja sababu waliingia kukimafunzo na wakamaliza. Na waibu walipowasili pale Makobola, nikwambie ilikuwa kivumbi na jasho, sababu walifunzwa. Na ni waibu walileta ripoti kwa rais kusema hawa watu wakipata mafundisho, rais ujue kwamba Kongo inaokolewa. Rais akasema ninaruhusu sasa. Kwa nini sasa sisi watoto wa Fizi tuikalie kukokotana? Kwa nini sisi Wakongomani tuikalie kukokotana? Tunarudilia kusema hivi, kujeni kwa wingi, hatufiche maneno yetu wala hatuogopi, sababu Mnyarwanda anapigwa usiku na mchana. Na wale wote wanaosema walifanya mbaya, wasingalitangaza, wako upande wa adui, walete mashaka, walete uoga ili watu wasijito. Tunarudilia kusema na wenye kwa makambi Wakongomani hatuhitaji wageni. Wanyarwanda si munajua Wanyarwanda wanatokaka mu makambi na wanavuka. Wakati walifanya vita vya Rwanda, si pale Minembwe na mabibokoboko na mamingine ingine walitokaka, hapana mchana ni busiku, hapana busiku, baliendaka bote na tukajua wanaenda Rwanda, wakaenda Uganda, Uganda wanaua Habyarimana na wanakamata inchi. Kwa nini sisi tukue kwa hali ya kuogopa? Wandugu wasikilizaji, wandugu zangu Wabembe, Wavira, Wafuliro, Wamushi, Wakongomani, pahali popote mlipo, sambaza ujumbe huu. Tunasema hivi, Kongo ni ya Wakongomani na ni sherti vieleweke, ni sherti heshima irudie kwa Wakongomani. Na ili turudishe heshima na kumaliza vita na hawa watusi wa Nyarwanda, ni sherti tuwe na wanajeshi wa kwetu wengi. Hakuna mwanajeshi mwenye atatoka mteritwari ya Fizi, hapana, wala Mkivu wampeleke Kasai, hakuna. Wale wale watoto wa Fizi, wale wale watoto wa Sud Kivu watatumikishwa kwa udongo wao kutetea mpaka dakika za mwisho. Basi kwa kumalizia, tunasema hivi, kujeni kwa wingi, mbeba maono pamoja na Umoja wa Wazalendo wanasema karibuni, karibuni, karibuni. Na unajua kwa kuingia kwenye mafunzo kuko mitihani isiyokuwa ya mzaa, sababu Wanyarwanda labda waliprepare wafanya infiltration. Hey, hamutaweza, hamutaweza. Tunasema kila kitu kina wakati wake. Hatuogope kutangaza formation yenye kuwa Kikonde, sababu tuko tunafata walimaliza mafundisho hivi fasi fulani, chanzo kama chanzo, wakaenda hivi wakafanya mafundisho. Hizi siku wako wanapublie ma image, wanamaliza maformation yabo na ule colonel wabo ule msemaji wabo ule iko anasema tunamaliza. Hamuonake mapublicite ya benzetu benye biko banamaliza maformation saa ya marecrutement si munaiwaka. Kwa nini sisi tuogope? Na sisi njo benye mungini bale ni barebel, waasi, wauni, wabeberu. Kwa nini sisi tuogope?
Wakongomani tusiogope, fanyeni hile tena na mupige ndebe, yani mupige kabisa, visikilike, bieleweke. Tunahitaji watu hata 10,000 iingie kijeshi, sababu cha Ntemakuni kipate kusimama. Watu wanashakia sasa ya kutumbanaanza recruter mu makambi ni ukosefu wa akili, ni ukosefu wa uzalendo. Wale njo waasi ya kutumba harecruter mukambi. Kama wakongomani wanasikia ile na wanatafuta rudia iko recruitment. Kwa nini hamsemi tena habari za Minembwe? Bazalendo habako point zero mpaka leo, ba M23 juu biko pale point zero. Munakoma. Muulize kama Minembwe kuko entrée na sortie. Muulize. Tunasema tuko pale pale kwa kusaga adui na kuleta amani kwenye nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo tangazo ni kusema hakuna kuficha formation ya wazalendo kwa kukua wanajeshi. Hatutaficha na tunaitangaza wazi, huko Tanzania, huko Burundi, huko Kenya, huko Mukambi, huko wapi, tunapata watu wa kutoka Malubumbashi, tunapata watu wa kutoka Kinshasa, tunapata watu wa kutoka sehemu mbalimbali, Kalemi, wapi wako wanakuja kwa ajili ya kupata formation. Njo dawa ya Banyarwanda, dawa ni tukue 10,000. 10,000 ya basoda bien formé, njo mutaona kama tutaishia wapi na haba batu. Kwa hiyo ukisikia mtu yuko na commenter mubaya, hajue ni watu ambao wako infiltré, wako wanaogopesha sisi Wakongomani. Hatuwezi ogopa sisi, hatuko washarati, hapana. Tuko watoto wa Kongo, wenye nchi wa Kongo, na tutatetea Kongo mpaka dakika za mwisho. Simameni Wakongomani chini ya mbeba maono, simameni chini ya Rene, simameni chini ya wazalendo wote, simameni na tujifunze ili tupate kuitetea nchi yetu. Na wale wote wanaoshakia na wanaosema mabaya walisema Baraka itaanguka. Tuko wapi? Asamba Huseni sasa iko alitoka pale Ijwi, iko Panzi. Iko Panzi. Iko Panzi. Tunajua kila kitu na walio wapi tuko tunajua. Na habari zilizopita Ethiopia tunajua. Na tunawaambia Wakongomani, simameni, sauti hii sukuma popote, sukuma tena zaidi. Tena narudilia, sukuma hayo tena zaidi. Muko Bulaya, muko tumeni watu wajifunze, sababu tutetee nchi yetu. Hakuna kuficha, tunarudilia, hakuna kuficha, hatufiche, hapana. Tunatetea nchi yetu Kongo. Watoto wa Kongo, kujeni kupata mafundisho ya kijeshi pale Kikonde. Walisema Baraka itaanguka, haikuanguka. Walisema Fizi itaanguka, haikuanguka. Na sisi tunasema Kongo haitabaki mu mikono ya Wanyarwanda. Bongo ni biosa na wasalimu na ninawapenda. Napenda Kongo, napenda Fizi kupita kila kitu. Chao.